This is special for you.
Lakini ninateseka na hii koti ningependa ijue kwamba ninateseka. Hivi nina siku ya pili sijakula, sijaoga kwa sababu nimefungiwa 24/7 kwa dark room. Na nikijaribu kuongea na authorities, wao wenyewe mkubwa huyu, mkubwa huyu, mkubwa huyu ndio wanaambiana wafanye hivi. Nani atanitetea? Kwa hivyo hii koti ninaomba inisaidie kufikia pale. Si kwamba ninasema hivi ati kwa sababu koti niachilie. Jana mimi nina uamuzi. Ukiona hata mmechoka na mimi na hawa wenzangu, tuko tayari mtupeleke rifaa yao. Hatuna shida na hiyo, kwa sababu mimi nitakufa na wewe pia siku moja utakufa. Hakuna mahali utaenda. Kwa hivyo hii koti nisaidie. Mimi ndio ninaumia na ninalia. Nateswa kila wakati nikijaribu kuomba hata nifunguliwe jua hata masaa, haiwezekani. Mimi niko ndani kwa ndani, naumia maumivu, nateseka na baridi na sisikizwi na mtu. Wataka niende nikalilie wapi tena? Nikija kwako huwezi nikubali wewe. Maana unasema mimi ni radical. No. Kwa hivyo nalilia koti. By the way hata sililii jana, nalilia koti. Inisaidie. Asante sana.
Nyingi zikufikia wewe ambaye umetazama video hii mpaka kufikia hapa katika pointi hii ambayo mimi nazungumza. Nasema asante sana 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 kwa kuwa karibu na Special 4U TV. Kwa wewe ambaye umesubscribe nasema shukurani sana. Kwa wewe ambaye umelike nasema shukurani sana. Hata kwa wewe ambaye huja subscribe na wewe ambaye huja like pia nakushukuru sana kwa kutazama video hii hapa mpaka kufikia pointi hii hapa. Nasema be simple, be social. Follow katika ukurasa wa Instagram natumia jackspecial_1, lakini ukinicheck Facebook, Twitter, TikTok pamoja na hapa YouTube natumia Special 4U TV. Usisahau mtu wangu kuwa karibu na Special 4U TV, waambie wenzako Special 4U TV ndio habari ya mjini, au sio? Nakushukuru sana. Heshima kwako, kwa wewe uwe ni mkubwa ama ni mdogo.